Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahai kwa shahidi wake Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwa miongoni mwa watu waovu, usiwe muovu. Ukiwa miongoni mwa watu wema, usionyeshe wema wako, lakini onyesha tabia yako njema na heshima. Hivyo ndivyo ninavyopenda miongoni mwa waja wangu wateule. Ikiwa mimi Mola wako mwenye rehma na mwenye huruma, ninataka wokovu wako. Tafadhali tekeleza amri yangu, nenda kwa Kasim, yeye ni mjumbe wangu kwa ajili ya nyakati zako za mwisho, na wokovu wako uko kwake, kwa sababu yeye ni Imam Mahdi mtarajiwa katika siku zijazo. Nadumisha njia yangu, nitakuonyesha nguvu zangu ikiwa mtapuuza amri zangu, na kamwe usitengeneze fitna kwa jina langu na kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wenu wa mwisho. Kwa hakika ujumbe huko kwa Kasim, fuata Kasim. Na mtuma Ruqayya dada yake Kasim. Natoa amri ili awe shahidi kwa wale wasioamini kuwa amri yangu iko kwa Kasim. Na mtuma dada yake Ruqayya ili kuahidi kwamba ukweli uko kwake. Mimi ni mjuzi wa kile kinachotokea siku za baadaye kwa ajili ya usalama wenu. Hakuna Mungu isipokuwa mimi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, mnajisikia salama na laana yangu kwa wanaokanusha, wanaoshutumu? Je, mnajisikia salama na laana yangu kwa wanaoshutumu? Na adhabu yangu ni dhahiri kabisa kwa wale wanaokanusha. Tekelezeni amri yangu, fuata Kasim, naombeni msaada wangu. Hakika mimi ndiye Mola mwenye rehma na mwenye huruma, na nimewaandalia nafasi kwa ajili yenu mnaosikia katika pepo ya juu kabisa. Na kinyume chake pia, mimi ni Mola mwenye kuleta adhabu kwa waongo wanaokanusha neno langu. Tekeleza amri yangu, njoo kwangu na muombe uongozi wangu, kwa sababu hiyo ndiyo bora kwako. Hakuna Mungu isipokuwa mimi Allah, Mola wa viumbe wote. Tekeleza amri yangu, tembea katika njia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaleta wokovu na uombezi wangu, kwa sababu nitakuja kutoa msaada ikiwa mtachukua njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo njia ambayo Kasim anaifuata kufikia hatima yake. Jiepushe na shirki na shutuma dhidi ya yale yaliyoamriwa. Jiepushe na kiburi, kwa sababu ni mimi pekee ninayestahili kufanya hivyo, kwa sababu nyinyi ni waja wadogo mbele yangu. Kuwa na huruma na pamoja katika njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtaokoka bila kugombana kufikia hilo. Napenda wale wanaotii bila kujali wanadamu wengine. Tekeleza amri yangu, kwa sababu wokovu wako uko kwangu. Hakuna msamaha kwa wale wanaokanusha amri zangu. Hii ni mwisho wa amri yangu, kwa sababu nimewapa muda mrefu wa kuwaita waja wangu, lakini wengi bado hawajui, kwa sababu wanapenda dunia hii. Dunia hii itawaangamiza, lakini hawasikii wito wangu. Msaidizi wa Kasimu alisema, ninaogopa Kasimu atasema niliomba msaada kwake, ewe Mola. Allah alijibu, hapana mja wangu, hakuna Mungu isipokuwa mimi, ni mimi pekee unayepaswa kuniogopa. Na Kasimu hakupi msaada, mimi ndiye ninaotoa msaada na uombezi. Mimi ni mtoaji wa malipo ya mema na mabaya, na mimi ndiye ninaotoa mema na mabaya. Mimi ni Mola mwenye utukufu juu ya waja watiifu. Usijali kuhusu wao, tekeleza amri yangu. Hakuna mtu yoyote anayehisi kuwa yuko sahihi. Amri zangu ndizo sahihi, na atasikia wakati nitakapoamuru. Kasim ni mjumbe wangu niliyemchagua. Mimi ni Mola wako ninayetoa msaada, si Kasim, na usiwe na shaka juu yake. Sipendi watu wanaodhania vibaya. Tazama mimi kupitia maneno yangu haya, tekeleza amri zangu. Wallahu aalam bisawab. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.